إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim, laqad akhraja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi min hadithi Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. الإمام مسلم رحمه الله تعالى amepokea hadithi katika sahihi yake, hadithi ya sahabiyun jalil Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Qulna liman, nasema Abu Ruqayya radhiyallahu anhu, tukauliza sisi kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam nasaha hizo kwa nani? Qala lillah, kwa Allah tabaraka wa taala, walikitabih, na kwa kitabu chake, wali rasulih, na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wali a'immati almuslimin, na kwa viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na watu wote na Waislamu wote kwa ujumla. Hadithi hii ni hadithi adhim ambayo inalisisitiza jambo la nasaha, watu kutoa nasaha. Al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala anasema kuielezea hadithi hii kuwa ni miongoni mwa hadithi ambazo ni kubwa. Qala rahimahullahu ta'ala, alfiqhu yaduru ala khamsati ahaditha, fiqh yote inazunguka juu ya hadithi tano. Akazitaja hadithi hizo Miongoni mwazo ni hadithi alhalalu bayyin walharamu bayyin, kadhalika hadithi la dharara wala dhirar, kadhalika hadithi innama al-a'mal binniyat, kadhalika hadithi ad-dinu an-nasiha, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. وقال الإمام أبو نعيم رحمه الله تعالى هذا الحديث له شأن. Hadithi hii ina jambo hii, yani ina jambo kubwa, sha'nuhu adhim, jambo lake ni kubwa hadithi hii kwa yule ambaye ataielewa hadithi hii. Jambo la nasaha amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika isiyokuwa sehemu moja kuonyesha umuhimu wake. Al-Imam At-Tabarani rahimahullahu ta'ala katika Al-Mu'jam Al-Awsat na vile vile Al-Mu'jam As-Saghir ametaja hadithi ya sahabiyun jalil Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man la yahtamu bi amri almuslimin, yule ambaye hajalipatiliza hajalitilia umuhimu jambo la Waislamu, falaisa minhum, si miongoni mwao. Waman lam yumsi wa yusbih nasihan li'ammati almuslimin, na yule ambaye haitomfikia yeye jioni na wala hata pambaukiwa na asubuhi, hali ya kuwa ni mwenye kunasihi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waman lam yumsi wa yusbih nasihan lillah wa lirasulihi wa likitabihi wa liimamihi wa li'ammati almuslimin falaysa minhum, na yule ambaye hatofikiwa na jioni wala hatopambaukiwa na asubuhi, hali ya kuwa si mwenye kuwa nasihi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wali imamihi, na kiongozi wake, wali amati almuslimin, na waislamu wote, falaisa minhum, si miongoni mwao. Bali jambo la nasaha Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea kuwa ni haki ya Muislamu ambayo anastahiki kuipata kutoka kwa Muislamu mwenzie. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah, katika sahihi Muslim katika hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, haqul muslim ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni sita. Qil ma hunna ya Rasulullah, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni zipi hizo ewe Mtume wa Allah? Akataja huquq. Miongoni mwa alizotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha stansahaka fansah lah, atakapotaka kutoka kwako nasaha Muislamu mwenzio mnasihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuonyesha umuhimu wa jambo la nasaha, jambo la kupeana nasaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipewa kiapo cha utiifu na masahaba, akifanya bai'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa aliyokuwa akiyataja ni jambo hili la nasaha. Wa fi sahihain min hadithi Jarir ibn Abdullah, imekuja hadithi katika sahihi mbili, hadithi ya Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu قال, anasema Jarir radhiyallahu ta'ala anhu, bay'atu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimpa kiapo cha utiifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ala iqami as-salah, juu ya kusimamisha swala, wa ita'i zakah, na kutoa zaka, wa nushi likulli muslimin, na kumnasihi kila Muislamu. Wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wakieleza maana ya neno nasiha, يقول أبو عمرو ابن الصلاح رحمه الله تعالى: النصيحة نساها كلمة جامعة تتضمن قيام الناصح للمنصوح له بوجوه الخير إرادة وفعلا. Nasaha ni neno lenye kukusanya, tatadhammanu, linakusanya ndani yake qiyama an-nasih, kusimamia yule mwenye kutoa nasaha, lilmansuhi lahu, kwa yule anayempa nasaha, kusimamia jambo la nasaha, biwujuhi alkhair, kwa njia za khairi, iradatan wa fi'la, kwa kule kukusudia na kwa kutenda. وقال صاحب معجم الوسيط: النصيحة هي الدعاء إلى ما فيه صلاح. Nasaha ni dua katika lile ambalo ndani yake kuna salah, kuna kutengeneza. Wanahi an ma fihi fasadun, na kukataza lile ambalo ndani yake lina uharibifu. وقال صاحب تاج العروس: النصيحة كلمة يعبر بها عن الجملة. Nasaha ni neno ambalo hutolewa maelezo kwalo kutokana na jumla, hiya iradatul khair, jumla ambayo hiya iradatul khair lilmansuhi lahu, ni kukusudia khairi kwa yule ambaye ananasihiwa. Fannasihu, basi yule ambaye ananasihi, yuridu linnas alkhaira, anakusudia kwa watu khairi. Walladhi la yansah, na yule ambaye hatoi nasaha, la yuridu lahum alkhaira, hawatakii watu khairi, wala yahtamu bihim, na wala hatilii umuhimu kwao, hawaoni kwamba ni watu wenye umuhimu, haoni watu kwamba wana umuhimu kwake, kwa hiyo hatoi nasaha kuwapa wao. As-salaf rahmatullahi ta'ala alaihim, wema waliotangulia walikuwa wakipatiliza sana jambo la kunasihiana baina yao na kuwa nasihi watu, amatul muslimin. Yaqul Abu Bakar Al-Muzani rahimahullahu ta'ala, anasema Abu Bakar Al-Muzani rahimahullahu ta'ala, ma faqa Abu Bakar أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بصوم ولا صلاة ولكن بشيء كان في قلبه. Hakuwazidi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kuwazidi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine, bisaumin, kwa kufunga sana, wala salatin, wala kwa swala, walakin bishay'in kana fi qalbihi, lakini ni kwa lile jambo ambalo, kwa kitu ambacho kilikuwa katika moyo wake. Qala Ibn Ulayya rahimahullahu ta'ala, alladhi kana fi qalbihi, Ambalo lilikuwa katika moyo wake, ay qalbi Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, huwa alhubbu lillah, ni kupenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala, wan nasihatu fi khalqihi, na kutoa nasaha kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Fudail ibn Iyad رحمه الله تعالى: ما أدرك من أدرك بكثرة الصلاة والصيام، وإنما أدرك عندنا بسخاء الأنفس وسلامة الصدور والنصح للأمة. Hakudiriki, hakupata yule aliyepata, hakudiriki yule aliyediriki, bikathrati salah, kwa wingi wa kuswali, wingi wa swala, wasiyami, na kufunga, wa innama adraka indana bisakhai al-anfus, hapana vingine, amediriki yule mwenye kudiriki kwetu sisi kwa ukarimu wa nafsi, wa salamati sudur, na kusalimika kwa moyo, wa nushu lil umma, na kunasihi umma. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imetaja jambo la nasaha katika mambo kadhaa. An-nasiha lillah, wanawachuoni wanataja ni tauhiduhu subhanahu wa ta'ala wa wasfuhu bi sifati al-kamal, ni kumpwekesha Allah na kumsifu katika sifa zake, sifa za ukamilifu, na kumsifia Allah kwa yale aliyoisifia nafsi yake. Nasiha likitabihi, ta'dhimu kitabihi subhanahu wa ta'ala, nasaha kwa kitabu chake ni kukitukuza kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wal amal bima fihi, na kufanyia kazi iliyokuwa ndani yake. Wakadha an-nasihatu li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, pia aqrab min dhalik ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam, kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyafanyia kazi yale aliyotuletea yeye sallallahu alayhi wasallam. Vile vile nasaha kwa aimmati almuslimin, kuwasaidia katika kheri, kuwanasihi wao, kutofanya khuruji kwao, nasiha liaimmati almuslimin. Lakini nimekusudia katika jambo hili la nasaha kuzungumzia hasa nasiha liamati almuslimin, nasaha kwa Waislamu kwa ujumla, lihajatihim ilaiha, kwa ile haja yao kubwa waliokuwa nayo Waislamu ya kunasihiwa. Annas muhtajun ila an-nasiha, watu wanahitajia nasaha. Yaqulu ulama an-nasihatu li'amati almuslimin, nasaha kwa Waislamu maana yake irshaduhum ila masalihihim, ni kuwaongoza wao katika maslahi yao, yale mambo ambayo yana maslahi kwao. Wa ta'limuhum umura dinihim, na kuwafundisha wao mambo ya dini yao, wa duniyahum, na dunia yao. Wa satru auratihim, na kusitiri aibu zao. Satru aurati almuslimin, kusitiri aibu za Waislamu. Wasaddu khalalihim, na kuziba kasoro zao. Wa nusratuhum ala al-a'da, na kuwa nusuru wao dhidi ya maadui. Wadhabu anhum, na kuwatetea wao. Wa mujanabatul ghish, na kujitenga na ghish wal hasad lahum, na uhasidi kuwafanyia wao. Wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi, na kupenda kwao hao Waislamu lile ambalo anapenda yeye nafsi yake. Wayakraha lahum ma yakrahu li nafsihi, Na achukie kwao kuwapata wao Waislamu lile ambalo yeye anachukia katika nafsi yake, wama shabaha dhalik, na yenye kufanana na hayo. Kadhalika yaqulu ulama wa min nushihim, na katika kuwa nasihi wao amatul muslimin itharu faqirihim, ni kuwapendelea wale mafakiri wao, wahitaji wao, wa ta'lim jahilihim, na kumfundisha mjinga wao, waraddu man zagha minhum anil haqq, na kumrejesha yule ambaye amepinda miongoni mwao kuiacha haki, fi qawlin au amal, katika qaul au kitendo, bitalattuf, kwa kufanya upole, kwa kujilazimisha kujikalifisha upole, fi raddihim ila alhaq, katika kuwarudisha wao katika haki, warifq bihim, na vile vile kuwafanyia upole, fil amri bil ma'ruf, katika kuamrisha wema, wanahyi 'anil munkar, na kukataza maovu, kukataza uovu, mahabbatan liizalati fasadihim, kwa ajili ya kule kupenda kuondosha uharibifu wao, walau bihusuli lahu darar fi dunyah, walau kwa kupatikana kwake yeye anayetoa nasaha madhara katika dunia yake. Pengine aweza kutoa nasaha ambazo ikarudi kuwa ni madhara kwako wewe katika dunia yako, fanya hivyo. Kama qal Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullahu ta'ala, ya laitani amiltu fikum bikitabillah, natamani mimi ningewatumikia nyinyi kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwafundisha kitabu cha Allah, wa amiltum bih, na nyinyi mkakifanyia kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema anatamani nini? Fakullama amiltu fikum bisunnah, kila ninavyowatumikia nyinyi kwa kuwafundisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatamani lau waqa'a minni, kutokea kwangu mimi au kuanguka kwangu mimi, udhun, kiungo kimoja, yani kwa maana ikiwa jambo litapelekea huko ambapo kinasihi, basi viungo vyake vya mwili vitaanguka kuondoka. Yaqul, anatamani waqa'a minni udhun hatta yakuna akhir shay, mpaka iwe mwisho wa jambo khuruju nafsi, kuondoka kwa nafsi yangu, kuangamia mimi, kupotea, lakini kwa sababu ya kuwa nasihi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuwa nasihi Waislamu ni jambo la muhimu sana, lakini kwa kuchunga mambo muhimu ambayo yatapelekea nasaha zako unazozitoa kwa Waislamu ziwe zina athari kwa wao ambao wanapewa nasaha hizo. Jambo la kwanza kubwa, al-ikhlasu fi nasiha, kuwa na ikhlas katika nasaha ambazo unazitoa kuwapelekea Waislamu. Ni jambo tumeamrishwa sisi, bali mpaka wale waliotangulia kabla yetu, kama yakulu subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, al-aya. Na wala hawakuamrisha wao waliokuwa kabla yetu illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kumili kuacha ushirikina kuelekea katika tauhid. Yakulu ulama fal-ikhlas, wanasema wanawachuoni, al-ikhlas huwa ar-rukn al-a'zam, ikhlas ni nguzo kubwa fi qabul jamii al-a'mal, katika kukubaliwa matendo yote. Wa huwa sirrun min asrari an-najah, nayo ni siri katika siri za kufaulu. Watawfiq fi qabuli an-nasiha, na kupata taufiki ya Allah katika kukubaliwa nasaha. Wa huwa al-asas Nayo ikhlas ni msingi alladhi yataqabbalu Allahu bihi al-amal, ndio msingi ambao anakubali Allah kwa msingi huo matendo. Yaqul al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema, faman khalasat niyyatuhu fil haqq walau ala nafsihi kafahu Allahu bainahu wa baina an-nas, na yule ambaye ataitakasa nia yake katika haki, walau ala nafsi, lau kwa nafsi yake, kafahu Allahu ma bainahu wa baina an-nas, atamtosheleza Allah yeye yaliyokuwa baina yake na baina ya watu. Waman tazayyana bima laysa fihi shanahu Allah, na yule ambaye atajipamba kwa lile ambalo hana, atajipamba na jambo ambalo hana, jitia anatoa nasaha, jitia anatoa kwa ajili ya Allah, kumbe laisa bimukhlisin fi amali, si mukhlis katika amali yake, shanahu Allah, ayaabahu Allah, badala ya kumpamba Allah atamtia kasoro, atamuaibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mambo ya msingi ya kuyazingatia mno unapotoa nasaha kwa amatul muslimin, adamu takabburi wal-i'jabu bin nafs wat-tawadhu' wal-lin lilmansuh, kuacha kiburi, wal-i'jab bin nafs, na kujikweza nafsi yako kwamba wewe ni mjuzi zaidi wa mambo kuliko awamul muslimin ambao unawapa nasaha, ukalifanya hilo likadhihiri hilo kwako. Lakini kinachotakiwa ni atawadhu, kuwa na unyenyekevu, wallin lilmansuh, na kuwa mlaini kwa yule ambaye unampa nasaha. Wanawachuoni wanasema fa inna tabi'ata an-nas, maumbile tabia za watu zilivyo, allati jabalahum Allahu alaiha, tabia ambazo Allah ameumba kwazo watu, ameumba nazo watu tabia hizo, annahum la yakbaluna qawla man yastatil alaihim, kwamba wao hawakubali kauli ya mtu ambaye anajikweza kwao wao, anajigamba kwao wao, wayastasghiruhum, na anawadharau, anawadogosha watu ambao anawapa nasaha, wayatakabbaru alaihim, na anafanya kiburi kwao wao, wa in kana ma yaquluhu haqqan wa sidqa, hata kama kile anachokisema ni haki na ni ukweli, watu watamkimbia. Li'annahu mutakabbirun mu'jibun fi nafsi, anajikweza nafsi yake. Hakadha jubilat tabai'u nnas, hivi ndivyo zilivyoumbwa tabia za watu. Fa innahum yafiruna min almutakabbir, kika wao wanamkimbia mtu mwenye kufanya kiburi, hawana haja naye, hata hawe na maalumat, hawe na ilmu kiasi gani, muda wa kuwa ni mtu ana kiburi kwa watu, watu watamkimbia, watamwacha, watakuwa hawana haja naye. Li'annahu mutakabbir, sababu yeye ana kiburi. Hata kama atakayokuwa nao nasihi watu ni ya kweli, avimbe atakavyovimba na waeleza hamuelewi, huwa mutakabbir, ana kiburi. Watu hawapendi mambo hayo. Ukiona wanakukimbia watu, hawakusogelei, hawakai karibu na wewe, maa kathrati ilmik, pamoja na wingi wa ilmu yako, basi jitazame kwenye hili. Alkibr wal-i'jab fi nafs, kiburi na kujiona katika nafsi.
Fa innahum yafirruna min almutakabbir, wao wanamkimbia mtu mwenye kiburi. Wayaghliquna qulubahum, na wanazifunga nyoyo zao, duna kalamihi, kuchukua maneno yake. Mbona watu hawanisikilizi? Mbona mimi nikiwaeleza hawaelewi? Faqad ghalaqu qulubahum, wamezifunga nyoyo zao kwa kuchoshwa na kiburi chako na kujiona kwako. Wayaghliquna qulubahum duna kalamihi wa wa'dhihi, wanazifunga nyoyo zao chini ya maneno yake, kwa maana mbele ya maneno yake hawachukui maneno yake na mawaidha yake, wa irshadihi, na maelekezo yake. Fala yasilu ilaiha min qawlihi shay'un, hakitofika katika nyoyo zao wao katika kauli yake huyu almutakabbir chochote kile. Bal ma alasaf alshadid, kwa masikitiko makubwa, kad yakunu dhalik sababan ila adami qabuli alhaq minhu wa min ghairihi, bali inawezekana kwa kile kiburi chake, onyesha ni mtu wa ilmu salafi, lakini mutakabbir mu'jibun fi nafsi. Sasa wale dhuafau nnas, na kama watu wako hivi basi haya mambo ya dini sisi basi hatuna haja nayo. Kuna watu walikuwa wako mbele katika dini, Waislamu wanataka kujua dini yao, kwa sababu ya watu aina hii wakaacha dini. Ukiwaambia mimi sitaki bwana, mashehe wenyewe ndio wako hivi, wameacha dini kwa sababu yako wewe. Hawachukui kauli zako na kauli za watu wengine ambao si wenye kujikweza kama wewe. Bal qad yakun dhalika sababan fi adami qabuli alhaq minhu wa min ghairihi, inaweza kuwa hiyo ni sababu ya kutokubali haki kutoka kwako wewe, kutoka huyu mtu mutakabbir mpaka kwa watu wengine pia. Kwa watu wakaikimbia misikiti, misikiti ya sunna, misikiti ambao wanasoma watu da'wa ya ahli sunna, da'wa salafia. Yule sema mimi simtaki yule bwana, kiburi, hasikilizi watu, yani watu wote ni wenye makosa, yeye peke yake ndo anapatia. Tamnasihi vipi mtu wa hivi ambaye ameshafunga moyo wake kusikiliza maneno yako? Lakini ukitawadha kwa ajili ya Allah, yarfa'uka Allah, atakunyanyua Allah darajat nyingi, kama qala sallallahu alayhi wasallam, wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, na wala hakunyenyekea yoyote kwa ajili ya Allah isipokuwa atamnyanyua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Abu Yusuf صاحب أبي حنيفة رحمهم الله تعالى، الإمام أبو يوسف صاحب أبي حنيفة رحمهم الله نسمى يا قوم أريدوا بعملكم الله تعالى، kusudieni kwa amali zenu, mkusudieni Allah tabaraka wa taala. Fa inni lam ajlis majlisan qat, kwa sababu mimi sijawahi kukaa katika majlisi yoyote, anwi fihi an atawadha, majlisi hiyo nikanuia katika majlisi hiyo kunyenyekea kwa ajili ya Allah, illa lam aqum hatta a'luwahum, isipokuwa sitosimama katika majlisi hiyo mpaka mimi nitakuwa niko juu yao, daraja yangu itakuwa ni kubwa kwa wao. Lakini kwa kule kukusudia tawadhu kwa Allah tabaraka wa taala, asimame katika majlisi hiyo isipokuwa atakuwa yeye yuko juu ya watu hao, kwa tunamuona yeye ni mtu bora. Wala ajlis majlisan, na sijawahi kukaa katika majlisi yoyote, anwi fihi an a'luwahum, nikawa nimekusudia katika majlisi hiyo kujikweza, kuwa juu yao, kwamba mimi ndiyo mjuzi, illa lam aqum hatta aftadih, isipokuwa sitosimama katika majlisi hiyo isipokuwa mpaka nidhalilike, mpaka nijione kwamba nimekuwa dhalili kwa kule kutaka kujikweza mbele za watu.
Ukijikweza Allah atakushusha daraja. Mwenye kutoa utukufu izza ni Allah tabaraka wa taala. Idhan tawadha lahu liyarfa'ak subhanahu wa ta'ala, nyenyekea kwake yeye ili akunyanyue daraja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni sababu ya watu kukukubali na kukubali nasaha zako. Ndugu zangu Waislamu, lakini tuchunge jambo kubwa katika kule kuwa nasihi amatul muslimin. Wanahitajia nasaha, hasa kwa watu wa ilmu, kwa ulama, tulabul ilm. Lakini miongoni mwa mambo ya kuchunga, jitahidi kila mtakavyojitahidi mtu kwa vile atakavyoweza kunasihi, kama ni mtu mmoja mmoja, kwamba ni fulani huyu kuna mambo mimi sielewi kwake, basi litakuni nasiha sirra, nasaha ziwe kwa siri, sio kwa sababu wewe umewazidi kwa elimu, una ujuzi, ndio unaonekana mtu mwenye busara kwao. Umekuta khalal kwa Muislamu, umekuta kasoro kwa Muislamu, basi upande nayo katika mimbar ukaanza kumsema. Na ukiona kwamba pengine kwa maneno yangu haya yana ijmal, haelewi, utatafuta maneno yatakayofanya ajue kwamba unamkusudia yeye. Utafuta kila namna kwamba huyu ajue maneno haya yanaenda kwake, atake asitake. Itakuni nasiha sirra kwa mtu mmoja mmoja, mnasihi kwa siri, usimfedheheshe Muislamu sija akakimbia, innahum dhu'afa, akaacha dini ya Allah tabaraka wa taala, au akaachana na mambo ya kujishughulisha na ilmu na kufuatilia da'wa salafia kwa sababu yako wewe. Jambo hili wamelipatiliza sana as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim. Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, man wa'adha akhahu fima bainahu wa bainahu, yule ambaye atamuwaidhi ndugu yake, kumnasihi ndugu yake katika lile ambalo liko baina yake yeye na baina yake yeye na yule ambaye anamnasihi, fahiya nasiha, basi hizo ni nasaha. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, atakayempa mawaidha ndugu yake mbele za watu, mbele za vichwa vya watu, kwamba huyu leo ajue kwamba anayoyafanya sio sawa, hujamfuata ukamwambia. Unachokifanya ni kusema tu kwa watu, fulani alivyo, siku moja nitamkomesha, nitampandia mimbar siku moja. Ya akhi, mnasihi sirran, asallahu an yahdiyah, huenda Allah akamuongoza yeye. Fa innama, anasema hadha salaf, fa innama wabakhahu, yule ambaye atampa mawaidha mwenzie ndugu yake kwa lile ambalo liko baina yake na baina yeye yule anayemnasihi, hizo ndiyo nasaha. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, atakayempa mawaidha ndugu yake mbele za watu, fa innama wabbakhahu, hapana vingine, huyu itakuwa amemlaumu tu, amemtia kasoro mwenzie, ayarahu, amemtia aibu ndugu yake. Waqala al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala, amesema al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah, al-mu'min yasturu, mu'min humsitiri mwenzie, wayansahu, na ananasihi. Kiona jambo kwa mwenzie mfata anamnasihi. Huyo ndiyo mu'min aliyekamilika imani yake. Mtu aliyekamilika imani yake yasturu wa yansah, husitiri na ananasihi. Walfajir yahtiku wa yuayyir, na mtu muovu yeye anayoyapenda ni kufungua sitara za watu, kuwatia aibu.
Yahtik astara nnas, Allah amewahifadhi watu, amewasitiri. Yeye anahangaika watu wajue mambo ya watu. Haijamtosha kwa yeye kuwa amejua, hamfuati mwenzie kumnasihi, hafanyi. Yeye anachokifanya mpaka watu wajue huyu ni mtu wa namna gani. Yeye ndivyo alivyo alfajir, mtu muovu. Wayuayir, kazi yake ni kuwatia aibu watu na kuwatia kasoro watu. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qumu ila salatikum.